Karibuni ndugu wapenzi watazamaji wa The Final Warning TV. Ni jioni ya leo tena tunakuwa na tafakari fupi ambayo tutaenda kuendelea kuangalia mambo ambayo yatazidi kutusaidia kutusogeza karibu na Mungu, lakini kutuonesha ni namna gani tumekaribia katika tukio kubwa kabisa la kufungwa kwa historia ya ulimwengu, lakini ni namna gani tumekaribia katika tukio kubwa sana la kufungwa kwa mlango wa rehema. Mpendwa, kuna tazidi kusisitiza sana somo la kufungwa kwa mlango wa rehema. Unajua ni masomo ambayo wengi wanapuzia sana kuyafuatilia. Huwa tunapuzia sana kufuatilia vitu ambavyo vitatuonyesha kwamba rehema kwa wanadamu wote itakoma, au rehema kwa kikundi fulani kitafungwa, au sio rehema tu kufungwa kwa jumla. Lakini mpendwa, tukumbuke mlango wa rehema unafungwa hata pale mtu anapofariki. Tunajua anapofariki rehema ya mwanadamu inafungwa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa tayari muda wote kwamba je, leo kama nikifariki, nikapata hata ajali, nikatokea namna yoyote nikafariki, je, rehema itakuwa imefungwa kwangu? Nitakuwa upande gani? Nitakuwa upande ule ambao nitafufuliwa na wenye haki, au nitakuwa kwenye upande ambao nitafufuliwa na wale ambao watafufuliwa kwa ajili ya kuhukumiwa? Kwa hiyo wapendwa, kuna umuhimu sana kujifunza na kuona namna gani rehema inapofungwa, inapoelekea kufungwa, mimi au wewe utasimama upande gani? Ndio maana tunasisitiza sana masomo ambayo yanaelekeza kwenye kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunahitaji sana kujifunza na kuelewa vizuri. Ndio maana utaona kwenye somo lililopita katika channel hii, somo la mwisho tuliloliweka hapo, utaona kabisa tulijifunza kuhusiana na ile mtu aliyeingia harusini hana vazi la harusi. Na mpendwa, kama ukulipitia, nikusii tu angalia hilo somo, ninakusii sana. Ni somo ambalo litatuonyesha hali ya watu wengi sana jinsi itakavyokuwa wakati rehema itakapofungwa. Wengi watakuwa katika hali ya hatari. Kwa hiyo inatuhitaji sana tujifunze na kuelewa kwamba rehema inapoenda kufungwa, mimi nitakuwa upande gani? Leo tutaenda kuangalia somo fupi sana kwenye kitabu cha Hesabu 25. Sitasoma chote, lakini nitatoa kama summary kuonesha kwamba ni namna gani hali ilivyokuwa kwa Israeli ya kale kabla ya kuingia nchi ya ahadi ya Kanaani ya duniani, lakini pia hali ilivyo kwa Israeli ya leo tunapoelekea karibu na kuingia Kanaani ya mbinguni. Mpendwa, kama unakumbuka, Israeli ya kale walisafiri kwa miaka 40 jangwani, walisafiri kwa miaka 40, lakini tunaposoma kwenye kitabu cha Pambano katika ukurasa wake wa 380, nikukumbushe tu somo lililopita tulieleza, hata niligusia tu Pambano Kuu ambayo huwa tunaitumia ili mpendwa usije ukachanganyikiwa. Kwenye kitabu hiki cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 380 ama kile cha Kiingereza The Great Controversy ukurasa wa 457 inasema hivi: hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba Waisraeli wangetangatanga jangwani kwa muda wa miaka 40. Alikusudia kuwaongoza moja kwa moja katika nchi ya Kanaani na kuwaweka pale kuwa watakatifu na wenye furaha, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa sababu ya ukengeufu na uasi wao waliangamizwa jangwani, na wengine walipandishwa kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa jinsi hiyo hiyo, hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba kuja kwa Kristo kucheleweshwe kwa muda mrefu hivi na watu wake wabakie kwa miaka mingi hivi katika ulimwengu huu wenye dhambi na huzuni, lakini kutokuamini kuliwatenga na Mungu. Tunaambiwa kwamba Mungu hakukusudia wana wa Israeli wasafiri katika jangwa lile kwa muda mrefu wa miaka 40. Ila nini kiliwafanya wasafiri huo muda mrefu? Ni kwa sababu ya kutokuamini, na kutokuamini kuna kuliwafanya wajitenge na Mungu. Kwa hiyo Mungu aliendelea kutoa muda wa kuwavumilia ili hata yamkini wengine waendelee kuamini, ili waendelee kuamini, waendelee kuamini.
Ili waokolewe. Ndio maana kwenye kitabu cha Ezekieli tunaambiwa kwamba kwenye kitabu cha Ezekieli Mungu amesema kwamba yeye hafurahii anavyokufa mwovu. Kwa hiyo Mungu hafurahii waovu wanapokufa wakiwa bado maisha yao hawajayatoa kwa Kristo, kwa sababu anajua watafufuliwa kwenye siku ya hukumu ya kuangamizwa. Kwa hiyo hata sisi tunaambiwa kwamba hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba Kristo achelewe sana kuja ulimwenguni. Lakini nini kinafanya Kristo anachelewa kuja ulimwenguni? Kinachofanya Kristo achelewe kuja ulimwenguni tunaambiwa ni kutokuamini. Yaani leo katika ulimwengu tumejawa na hali ya kutokuamini. Kila kitu Mungu anapozungumza fanya hiki, tunaendelea kuhoji kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kwa hiyo hiyo hali inazidi kukomazwa, inazidi kukomazwa, inazidi kukomazwa kiasi kwamba inafikia wakati ambapo hatuwezi tena kuamini. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutoa muda, anaendelea kutoa muda. Huenda ananivumilia mimi kwamba kuna vitu bado siamini, au huenda anakuvumilia wewe, kuna vitu bado uamini, ndio maana anaendelea kukaa. Kwa hiyo wakati fulani tunapoona Yesu anakawia, lakini hatujiulizi huenda kwamba mimi ndio sababu, au inawezekana kabisa wewe ndio sababu, kwamba kama leo, hebu piga picha kwamba kesho Yesu anakuja, au tuseme kwamba kesho mlango wa rehema unafungwa. Unaona kabisa kwamba inawezekana kabisa mimi sipo tayari, inawezekana kabisa wewe hauko tayari, tukaambiwa kwamba mlango unafungwa leo. Kwa hiyo najikuta mimi nitafungiwa nje, alafu inawezekana kabisa tutakutwa na ile hali ya yule mtu aliyeelezwa kwenye kisa kile cha Mathayo 22, aliyeingia harusini bila vazi. Umeona? Kwa hiyo tunaposoma historia ya Israeli ya kale inatuonesha picha halisi ya historia ya Israeli ya leo, wapendwa. Na tunapozungumzia Israeli ya leo, tunazungumzia jamii ya watu wote wanaodai kumfuata Kristo na kumwamini, wale ambao wameelezwa kwenye Ufunuo 14 fungu la 12 kwamba wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ni watu wanaodai kuzishika amri za Mungu zote 10 pamoja na kuamini Kristo kama mwokozi wao binafsi. Na hawa leo tunazungumzia Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato ndiyo Israeli ya leo. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo yaliyotokea kwenye Israeli ya kale, lazima tunategemea kwamba yatajirudia kwenye Israeli ya lini? Ya leo, kwa sababu kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 182 ile ya Kiswahili inasema kabisa kwamba historia inajirudia. Kwa sababu historia inajirudia, kwa hiyo mambo walioyafanya Israeli ya kale tutegemee kabisa yatafanywa na Israeli ya leo. Kwa tunapoangalia nini kiliwakwamisha Israeli ya kale waangamize jangwani, eh? Nini ambacho kiliwafanya wengi waangamize jangwani? Utasoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywa mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mambo hayo. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Kumbe kilichowafanya Waisraeli waangamizwe jangwani pia ilikuwa ni tamaa, lakini pia ulikuwa ni uasi kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Na huo uasi tunauona sana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 25. Kwenye Hesabu sura ya 25, wana wa Israeli sasa walifikia ukingoni, kwenye ukingo wa Yordani mpendwa. Kwa nini wana wa Israeli walisafiri kwa miaka 40? Kumbuka tunaposoma Biblia tunaambiwa kwamba 40 ni kizazi, 40 ni kizazi. Ndio maana sasa walipofikia miaka 40 ya safari, Mungu hakuendelea kuwavumilia tena. Aliona kabisa kwamba hapa mmefikia Kikomo cha uvumilivu wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, tunapoendelea kusafiri kwenye ulimwengu, tunapoendelea kuchezea neema ya Kristo ambayo inatolewa kwa ajili ya kutusii, inatusii kila siku kwamba achaneni na hichi kitu, fanyeni matengenezo, fanyeni hivi. Hii rehema ambayo inaendelea kutusii, tuelewe wapendwa, ina kikomo. Kwa hiyo hata Waisraeli walipofikia katika ukingo wa Yordani, ilikuwa wapo katika ukingo, na pale walikuwa kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kufungwa kwa rehema. Kwa hiyo uvumilivu wa Mungu ulikuwa unakomea pale. Kwa hiyo sasa nini ninacholenga kwenye somo hili ambalo leo tunatamani tuliangalie ni kwamba kwenye Hesabu 25 inatuonyesha hali ya Israeli ilivyokuwa mbaya wakati wanaelekea kwenye ukingo kabisa wa Yordan. Na mpendwa, tutaona hali ya Israeli ya leo tunapoelekea kabisa katika tukio la kufungwa kwa rehema, tunaona Israeli ya leo inaenda katika hali mbaya sana, badala ya kuwa kwenye hali nzuri ya kurekebishika kitabia, maisha, mtindo wa maisha kwa ujumla, lakini tunaona hali inakuwa ni mbaya, inakuwa ni mbaya, inakuwa ni mbaya. Na mpendwa, hata ulimwengu wa leo hautaendelea kusafiri, hautaendelea kusafiri, hautaendelea kusafiri mpaka mwisho. Kwenye Mungu atakavyotujalia, tutaona pambano hili litaenda mpaka muda gani? Litaenda mpaka tumepewa muda mpendwa. Hata shetani alipewa muda kwamba utapigana pambano lako, lakini hautavuka muda fulani. Kwa hiyo kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza, tutapata nafasi ya kujifunza hapa. Endelea tu kufuatilia, Mungu ataendelea kutufundisha. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kitabu cha Hesabu 25, utaona wana wa Israeli walianza kujiingiza kwenye mambo ya uzinzi, uasherati, kuabudu miungu, sherehe za kipagani. Ilikuwa ni hali mbaya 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 mbaya. Walikuwa kwenye hali ambayo kiasi kwamba hata mataifa sasa walianza kuwashangaa, waliendelea kuwashangaa. Wakashangaa, hawa ndio Israeli, hawa ndio ambao tumesikia habari ya kwamba Mungu wao amepasua bahari ya Shamu. Je, ni hawa kweli ambao tumesikia wanakula mikate tu miaka 40? Je, ni hawa kweli ambao tumesikia hawakubadilisha nguo hiyo miaka yote? Hivi ni hawa kweli tuliosikia walikuwa wanaongozwa na nguzo ya wingu, walikuwa wakiongozwa na nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku? Hivi ni hawa kweli ambao waliendelea kuvaa viatu ambavyo havikuchakaa? Hivi ni hawa ambao walikunywa maji kwenye miamba huko jangwani? Lakini wana wa Israeli walikuwa katika hali mbaya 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 sana, na ndiyo ambayo pia inatuonyesha katika tukio linalokaribia la kufungwa kwa rehema. Pia tumeelekezwa ya kwamba hali ya Waadventista wa Sabato wengi itakuwa katika hali ile ile ya kipindi kile cha Israeli ya zamani. Kwenye kipindi kile kile pia utaona, ukirudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Hesabu hicho hicho kuanzia sura ile ya 22, 23, utakutana na nabii mmoja alikuwa anaitwa Balaam. Balaam alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini aliwasaliti ndugu zao akawauza, akaanza kutoa siri, akaanza kutoa siri za ndugu zao, namna gani wanaweza kuwateka, namna gani wanaweza kuwateka. Lakini utasoma hiyo Hesabu 23 utakutana na Balaam anaenda kutaka kuwalaani, anajikuta anawabariki, anajikuta anawabariki. Kwa hiyo pia tutaonyeshwa kwamba katika Israeli pia ya Israeli ya leo tutaonyeshwa pia kutakuwa na usaliti, viongozi ambao wanashikiliwa na nafasi ya Balaam wasaliti Waadventista wenzao na kuwauza kwa watu ambao sio wa imani, kuwauza kwa maadui. Na Israeli walikuwa wakifanya mambo makubwa sana, na siri yao kubwa ya kufanikiwa ilikuwa katika utii kwa maelekezo ya Mungu. Na hata leo Waadventista wa Sabato wengi zamani ilikuwa ikitajwa tu walikuwa wakiimba vizuri, mziki wa nyimbo ilikuwa ikiimbwa, watu wanafurahi, watu mji mzima unasema kuna wacha Mungu wanaimba. Lakini leo mpendwa, utaona miziki ya ajabu, utaona miziki ya midundo, miziki ambayo Yaani ni miziki ambayo unaweza ukasema hii miziki ingeimbwa baa, lakini inaimbwa kwa wale ambao wanajiita ni Wasabato. Mavazi ni ya ajabu mpendwa. Hebu jinsi unavyoona mwenyewe, unaona miziki hiyo, uchawi ambao unatokea. Yaani ni miziki ambayo mtu akiangalia anaweza akasema hivi kweli hawa ndio Wasabato ambao tumekuwa tukisikia habari zao? Lakini hilo linaonesha kwamba rehema inaenda kufungwa hasa kwa Adventista wa Sabato. Kwa hiyo mpendwa, unapoyaona haya usiishie tu kusikitika, lakini bado tunapoona haya tuendelee kuamka na kuona bado sijatengeneza wapi, sehemu gani ambayo sijarekebisha. Tuzidi kumsihi Mungu, tuzidi kumsihi Mungu hatusaidie kuona kwamba ni sehemu gani ambayo hatujatengeneza. Siri ya wa Israeli ya kale ilikuwa ni hii ya ushindi, na ninaposoma hichi kitabu utaona pia hata wewe hata mimi ninapohitaji kusimama imara na Mungu, hii ndio siri ambayo tunahitaji kuifahamu. Kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 439 nasema, kwa wakati huu watu wa Israeli walikuwa waaminifu kwa Mungu, na kwa kadiri ambavyo wangeendelea kuwa watiifu katika sheria yake, hakuna utawala duniani au jehanamu ambao ungeweza kuwashinda. Anasema watu wa Mungu wangeendelea kuwa watiifu na waaminifu na watiifu kwa Mungu, wangeendelea kusimama imara, na anasema kabisa hakuna utawala duniani wala jehanamu ambao ungeweza kuwashinda. Ngoja niendelee kusoma halafu nitaelezea kidogo hapo, tutaenda mwisho wa somo letu, tafakari fupi ya leo. Lakini lahana ile ambayo Balaam hakuruhusiwa kuitamka dhidi ya watu wa Mungu hatimaye ilifanikiwa kuletwa kwao kutokana na kuwashawishi kutenda dhambi. Wakati walipoasi amri za Mungu, ndipo wao wenyewe wakajitenga naye na wakaachwa wapatwe na kusumbuliwa na nguvu za mwangamizi. Shetani anatambua vizuri kabisa kwamba mtu mnyonge wa mwisho ambaye anakaa ndani ya Kristo ana nguvu kubwa mno kushinda majeshi ya giza, na kwamba kama angeonekana yeye mwenyewe wazi wazi angeweza kushambuliwa na kushindwa. Kwa hiyo shetani anatafuta kuwaondoa maaskari wa msalaba kutoka kwenye ngome yao imara, wakati yeye na majeshi yake wanajitayarisha kuvamia, tayari kuwaangamiza wote wanaojaribu kuingia katika uwanja wake. Ni kwa kumtegemea Mungu kwa unyenyekevu tu na kutii amri zake ndipo tunaweza kuwa salama. Israeli ya kale ilipokuwa waaminifu kwa sheria za Mungu, waliendelea kutangaza sifa za Mungu. Jina la Mungu lilisikika, mioyo ya watu iliyeyuka waliposikia Waisraeli wanakuja. Lakini baada ya kujitenga na Mungu, baada ya uasi tu, baada ya kuruhusu mapotofu, baada ya kuruhusu mambo machafu kuingizwa ndani ya kanisa, Israeli ikakosa nguvu, Israeli ikamalizwa nguvu, Israeli ikamalizwa kila kitu. Na nini kilisababisha uasi wa Balaamu wa kipindi kile? Akawasaliti kwa ndugu zao, ndipo wakaanza kushawishiwa kutengenezwa kwenye masherehe, madude ya ajabu, kiasi kwamba watu wakabaki kuwashangaa, je, ni kweli ni Israeli? Na Israeli ya leo, Waadventista wa Sabato, kwa kadiri ambavyo tunaendelea kumwasi Mungu, kuasi sheria zake, ndivyo hali inakuwa mbaya. Watu leo hawashangai hata kusikia ni Msabato, lakini kipindi hicho akitajwa tu mimi ni Msabato, watu walikuwa wanashangaa, wako tayari kumsikiliza. Wanajua kabisa Waadventista wa Sabato ni watu wa Biblia, wanamjua Mungu, wana maisha ya kicha Mungu. Lakini leo Waadventista wa Sabato walio wengi ndio wanatajwa kuwa watu wenye tabia mbovu na mbaya kuliko hata watu wengine. Hii inawakilisha nini? Inawakilisha kabisa ya kwamba rehema inaenda kufungwa. Waadventista ambao walikuwa wanatajwa ni waimbaji wazuri, waimbaji wa nyimbo nzuri, wanavaa vizuri, hata mtu walikuwa wakipenda kabisa kuwatazama Waadventista wa Sabato. Hata wanaume walikuwa wakivutiwa hata kumfuata Mungu huyu walipokuwa wakiona hata mabinti wa Kisabato wanavovaa vizuri, wanavyo Huenda vizuri, mienendo yao mizuri ilikuwa ni mvuto. Na ngoja nikwambie binti ambaye ni Msabato, siku utakapotambua jinsi ambavyo una thamani mbele za Mungu, kama ukifanya ukawa wakala mzuri, ukatumia hata uzuri ambao Mungu amekupatia kwa ajili ya kumtukuza yeye, utavuta wengi sana kwa Kristo. Lakini mabinti wengi leo wanapoambiwa tu umekuwa mzuri, anaanza mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, anaanza kujiongezea madude ya ajabu ajabu ili aendelee kuvutia wanaume kwa ajili ya kumfuata tu yeye. Tunatakiwa kutumia kile ambacho Mungu ametupatia kwa ajili ya kumtukuza Kristo na kwa ajili ya kuwavuta wengi kuja kwa Kristo. Kwa hiyo binti, usijishushe kiasi hiko, usijishushe wewe ambaye ni Msabato, jiheshimu, jithamini, tambua ya kwamba umewekwa kuwa wakala kwa ajili ya kuvuta wengi kwa Kristo. Kwa hiyo siku mabinti wengi watakavyotambua jinsi Mungu anavyowathamini, jinsi Mungu anavyowapenda, jinsi Mungu anavyotamani kuwatumia kuwa nyenzo zake za kuwavuta hata wanaume wengi kwa Kristo, mngevaa vizuri, wasingetembea uchi. Yaani leo mabinti unasikitika, unashangaa wanatembea uchi, visketi vifupi, vina mpasuo, maumbo yanaonekana, nguo, yani ni madudu ya ajabu ya ajabu. Kwa hiyo ni mambo machafu ambayo hayastahili kutajwa ndani ya kanisa. Miziki leo ambayo inaimbwa ndani ya kanisa, yani unashangaa hata kutazama tu video unaogopa. Yani labda unaweza ukasikiliza audio, lakini ukiangalia video unashangaa hawa watu ni watu gani? Ni watu gani hawa? Ni ajabu sana kushangaa miziki leo ya Kisabato inapigwa kwenye mabaa. Yani ni ajabu, ni ajabu, ni ajabu. Na hiyo hali ya mziki kuwa mbaya kama unavyoendelea kuona kipande kidogo hichi, hebu angalia tu mpendwa, nini kinachofanyika ndani leo, nini kinachofanyika. Alafu mpendwa, wewe mwenyewe utaona, je, tumefikia kipindi gani? Tupo kipindi gani? Na tunahitaji kufanya nini kwa ajili ya wokovu? Hebu angalia tu kidogo jinsi watu hawa wanavyocheza na uchawi unafanyika hata ndani ya nyimbo na miziki ya ajabu ya ajabu, kiasi kwamba hautaweza kuelewa kwamba unaweza usiamini kwamba ni Wasabato kweli. Hebu angalia.
Dices que me amas, tal y como soy. Dices que soy fuerte cuando débil soy y al tropezar me levantarás. Dices que soy tuyo, que tu hijo soy y creo en ti, yo creo en ti, que dices en mí, creo en ti.
Kwa hiyo unaoneshwa kabisa ni hali mbaya mbaya wa Sabato tuliofikia. Kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ama Last Day Events, Ile sehemu inayosema music made a snare, anasema Ellen White alielezea kabisa kwamba mziki wa mdundo, mziki mbaya utaonesha ya kwamba utakuwa ni ishara ya kukaribia kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, lakini miziki ya midundo ameelezea the bedlam of noises, miziki ya mdundo inaenda kuharibu akili za watu kiasi kwamba wanashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo mpendwa, tunapoona hii haya yakitokea, nipende kuendelea kuwasia kwamba mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Kwa hiyo wapendwa, ni muda ambao tunahitaji sana kujiweka tayari, muda ambao tunahitaji sana kumlilia Mungu atusaidie kuachana na mapungufu mengi ambayo tunayo. Huu sio muda wa kuendelea kutokuamini mpendwa. Yaani mambo yataendelea kuwa hivi hivi. Unajua kuna watu wengi wanadhani kwamba mwisho utakuja kana kwamba ni ajabu. Mambo yatakuwa hivi, unaona kawaida, na itafika mlango wa rehema utafungwa, hakuna sauti itasikika iseme mbinguni nimefunga, hakuna. Kawaida hivi hivi utajikuta umefungiwa nje, hofu itaanza kutanda kwa wengi. Kwa hiyo kabla hatujafikia huko, tunahitaji kuendelea kusimama, kuamshana, kuimarishana kwamba huu muda ni wa kulia na kuomboleza mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba msaada wa kuachana na kila aina ya mapungufu ambayo tunayo, ili Mungu atusaidie kusimama imara mpaka dakika ya mwisho. Mpendwa, nikusii ikiwa unazidi kuamshwa, inazidi kutiwa moyo, usisite kuendelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo tutazidi kujifunza hapa, tutazidi kuimarishana hapa, tutazidi kutiana moyo mpendwa. Hakika tumekaribia mbinguni, tumekaribia nyumbani. Kwa Yesu msamaha upo mpendwa. Kuna watu wanakata tamaa, nasema nimefanya, nimeenda mbali, nimeenda mbali, siwezi kabisa. Hapana mpendwa, usikate tamaa, endelea kusubiri, endelea kulia kwa Kristo. Hakuna hata mtu mmoja aliyetafuta msaada kwa Kristo akafukuzwa. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 186. Mpendwa, barikiwa na wimbo huu, lakini usisahau kuwasambazia na wengine na kuwaamsha na wengine. Mungu akubariki sana. Barikiwa na huu wimbo ambao utazidi kututia moyo kusimama imara pamoja na Kristo. Mungu akubariki.
Ondoka umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena. Ondoka uko huru. Ondoka umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena. Ondoka uko huru. Aliletwa kwa Yesu mwanamke mzinifu ili ahukumiwe kifo. Wameshika mawe mkononi, wanasubiri Yesu aseme. Aliletwa kwa Yesu mwanamke mzinifu ili ahukumiwe kifo. Wameshika mawe mkononi, wanasubiri Yesu aseme. Yesu akaandika chini, akainama akaandika, kisha akainuka na kusema, asiye na dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe. Yesu akaandika chini, akainama akaandika, kisha akainuka na kusema, asiye na dhambi na awe wa kwanza kumpiga mawe. Makutano wakatawanyika, tawanyika, wakatawanyika, tawanyika, wakatawanyika wote. Makutano wakatawanyika, tawanyika, wakatawanyika, tawanyika, wakatawanyika wote. Yesu mwenye huruma akatangaza msamaha kwa mdhambi yule wazi wazi, akasema, Sema, ondoka, umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena, ondoka uko huru. Ondoka, umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena, ondoka uko huru. Alikuja kutafuta kilichopotea, alikuja utukufu na enzi yake, akaona si kitu kwake, akashuka kwa ajili yangu. Alikuja kunitafuta mimi na wewe, alikuja tulistahili kifo, mauti ya milele, akafanyika mwanadamu. Alikuja kutafuta kilichopotea, alikuja utukufu na enzi yake, akaona si kitu kwake, akashuka kwa ajili yangu. Alikuja kunitafuta mimi na wewe, alikuja tulistahili kifo, mauti ya milele, akafanyika mwanadamu. Lakini kwa huruma zake tumesamehewa dhambi bure bure.
Wokovu na neema,
Bure,
msamaha wa dhambi,
bure,
twahesabiwa haki.
bure. Lakini kwa huruma zake tumesamehewa dhambi bure bure.
Wokovu na neema,
Bure,
msamaha wa dhambi,
bure,
twahesabiwa haki.
bure.
Alilipa bei, alilipa bei, alilipa bei ya wokovu wetu. Alilipa bei, alilipa bei.
Alilipa bei, alilipa bei, alilipa bei. Ondoka, umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena, ondoka uko huru. Ondoka, umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena, ondoka uko huru. Ondoka, umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena, ondoka uko huru. Ondoka, umesamehewa dhambi zako zote, usitende dhambi tena, ondoka uko huru.